Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, yes, nitakuwa mwenyewe kwa takribani wiki 2 kwa sababu Kelly kasafiri mwenzangu. Sasa itabidi nishike usukani mwenyewe na kidogo amesafiri ndani ya wiki 2. Nadhani baada ya hizo sasa tutakuwa wote kwa pamoja, au sio? So kwa sasa hivi nitakuwa na kuletea habari peke yangu na usijisi unyonge, usijisi upweke, kwa sababu hakuna chochote kitakachobadilika, bali mambo yataenda bam bam, au sio? Bwana, tuko hapa na Diva the Boss. Tunafahamu siku ya jana ilikuwa ni siku yake pendwa kabisa, siku ya furaha, siku ya raha katika maisha yake. Alikuwa anafunga ndoa, ndoa fulani hivi amazing kwelikweli, ndoa ya kitofauti. Inasemekana ni ndoa ya kitofauti kwa sababu ilikuwa imehudhuriwa na watu chini ya 50. Yani ukumbini mule kulikuwa na watu chini ya 50, maana yake ni kuanzia 40 30 hivi, unaona, hao ndo walikuwa wamehudhuria mle kwenye ile harusi. Lakini vile vile kiukweli ilikuwa ni pambe kwa sababu inasemekana kwamba kwenye hao watu 40 ambao waliweza kuhudhuria kwenye harusi, kila mtu ni mtu. Nikisema kila mtu ni mtu, maana yake ni kwamba mfukoni yuko vizuri. Mfukoni yuko vizuri, na mtu aliyesema hivyo si mwingine bali ni mume wake Diva the Boss, Sheikh anaitwa nani? Anaitwa nani huyu mume wake huyu? Anaitwa nani huyu? Anaitwa toka jina, wacha nimwangalie hapa kwa sababu Diva the Boss aga namtagi sana. Aga namtagi sana. Abdurazak Salomo, au sio? So kiukweli kulikuwa na furaha, kulikuwa na raha. Tuliona mastaa tofauti tofauti wameweza kuhudhuria akiwemo Diamond Platnumz, Zuchu na wengine wengi kutoka pale Wasafi. Na sasa hivi Diva the Boss tunavyozungumza ni mke wa mtu halali, na hata ukipita kwenye bio yake hapo utakuta ni Diva Raihana Abdul, kwa sababu hii Raihana ni baada ya kusilimu, au sio? So anaitwa Diva Raihana Abdul, na unaona kabisa hapa ameandika married to Abdurazaki Aligaran. Ni majina kidogo ya Kiarabu fulani hivi, anakuja na kataa. So unaona kabisa kwamba married manake ni mtu tayari ambaye yuko kwenye ndoa. Sasa baada ya kumaliza ile party, unaona Diva the Boss amekuja na kupost hapa video tofauti tofauti kwenye akaunti yake Instagram akionyesha jinsi gani ambavyo kwa sasa hivi ana raha na furaha. So ameweza kuposti video za mule ukumbini, jinsi gani ambavyo jana alikuwa amependeza na nini na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea. Tuangalie hapo kwenye hii tuangalie hapo
Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, are you really happy? Naomba mpige makofi na vigelegele na sauti kidogo.
Babes. Ta-da!
baada ya kuangalia Diva the Boss hapa anakuja na kusema kwamba my girl Maggie Flowers Wedding Lydia, asanteni sana kwa kuhakikisha nafurahia siku hii muhimu sana kwangu. Unaona amewatagi pale ambao walimpendezesha. Alafu Liliomi hapa namuona amekuja na kuambia kwamba congratulations my boss. Anasema kwamba Mungu azidi kukubariki sana na anawatakia baraka njema katika maisha yenu, wewe pamoja na Sheikh Abdurazak Salum. Anasema kwamba wish you a happy melody life. Test Chocolate akaja akasema mashallah. Malkia Karen akaja kuweka love. Laurencia hapa amekuja na kusema kwamba wow, look at my dolly. Diva the Boss umependeza sana.
Diva the Boss akaja akamwambia kwamba thanks a lot, love you so much. Mwingine anasema kwamba love you too, Mungu awasimamie. Anasema kwamba Allah, walai umependeza sana, ndoa tamu asikwambia mtu, Mwenyezi Mungu akujalie miaka 100. Kwa sababu kwamba tunashukuru hujavaa miwani. Hongera sana Diva the Boss, nasubiri kuona watu maarufu na wafanyabiashara wakubwa kubwa katika ndoa yenu. Hii ni comment jamani, before ndo alikuwa ameposti na nini zile nguo zake analingalinga. Kwa sababu kwamba tujifunze kupongeza mwanamke mwenzetu kwa jambo lake la heri jamani. Anasema kwamba tusiendeleze chuki mpaka kwenye mambo ya heri. Kwa sababu kwamba hata hivyo standards anakuaga ameweka kule juu. Hata hivyo standards anakuaga amewekaga kule juu, haki iko chini. Asa I'm shocked hadi vitu zimevalishwa, angetaka time apange polepole. Okay. Lakini vile vile Diva the Boss hapa naona kuna pia kuna video hapa, comment za watu pia ni nyingi. Wanasema kwamba Diva wangu huwa ni mrembo sana, hunaga mambo mengi. I love you Diva the Boss, na ulipendeza sana siku ya harusi yako. Huyu hapa akaja akasema kwamba akasema msitie sifa, hajapendeza kweli. Anasema kwamba heshimu sana wale wanawake wasiopenda mawigi. Msitie sifa, hajapendeza kwa kweli. Heshimu sana wale wanawake wasiopenda mawigi na mapambo kila wakati na makeup. Siku zao za harusi huwa wanapendeza mno, lakini hawa watu wa makeup mara mawigi mara na nini mpaka kitandani, aisee, mnawadanganyaga kusema kwamba amependeza. Anasema kwamba kupendeza kama alienda ugenini tu wakati ni siku yake ya harusi. Kwa sababu kwamba wewe vipi wewe? Mbona sikuelewi? Kwa hiyo ulitaka niseme hajapendeza na wakati kapendeza? Kama hajapendeza vaa wewe shera, alafu usipake makeup tuone jinsi ulivyo utakavyo, kwamba kama utapendeza au hautapendeza. Sasa kwamba tujaribu kupendana jamani, na tuache chuki. Kwa sababu kwamba hakikisha uachike kama unavyofundisha Lavidavi. Vile vitu ambavyo vyote unavifundisha Lavidavi basi vitumie. Ukiachika tutakuja kukudili. Mwingine anasema kwamba Diva the Boss, hii sura na ile ya Wasafi TV ni sura mbili tofauti kabisa, lakini hongera sana kwa kuolewa. Kwa sababu kwamba ukweli mtupu. Kwa sababu kwamba yule wa Wasafi alikuwaga ni Diva Rapper, lakini huyu ndo Diva OG. Kwa sababu kwamba wenye wivu wa jinyonge ndo kashaolewa sasa hivi Diva the Boss. Mwingine anasema kwamba mashallah, hongera sana Diva the Boss, Allah kubariki inshallah. Hongera sana kwa ndoa, walikuita kigagula lakini Mungu akakupa mume. Wakaona wivu wakaanza fiksi, wao ameolewa na tapeli, mara wao mganga. Yote hayo ni wivu tu, wakijiona wao ni wakuu, hivyo wanaweza kutabiri na kukupangia maisha. Anasema ndo umeshaastilika, iwe kama wanavyosema kwamba iwe kama wanavyosema watakoma, maana wengi wao hawana hata hao matapeli. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.